Adamu si mwanaume. Tunasoma maandiko haya, kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya pili, inasema hivi: hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Sasa swali linakuja, Adamu ni nani? Unajua watu wengi wanahisi kwamba Adamu ni mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Adamu si mwanaume. Adamu ni mtu aliyeumbwa kwa udongo akafanywa mwanaume na mwanamke. Anasema hapo maandiko yanasema kwamba siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke akawabariki. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Hivyo Mungu aliumba mtu akamfanya mwanaume na mwanamke. Na ndiyo Bwana Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 mpaka aya ya 6 anawaambia Wayahudi kwamba hamkusoma tangu mwanzo Mungu aliyemuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamke na mwanaume, nao wataungana kuwa mwili mmoja, na si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Yesu kwa anarejea maandiko haya. Anarejea maandiko haya kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya pili. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, akamfanya mwanadamu Adamu kuwa mwanamke na mwanamume. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo uadamu wa wewe unapoungana wewe na huyu ndio unakuwa Adamu. Yaani mwanamume si Adamu wala mwanamke si Adamu, isipokuwa unapoungana mwanaume na mwanamke ndio anakuwa Adamu. Kwa Adamu ni mtu aliyeumbwa kwa udongo akafanywa kuwa mwanaume na mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo vipi? Jamani, imeeleweka? Kwa hiyo wana Mpandangindo, naomba mtambue kwamba Mungu Adamu si mwanaume, ila Adamu ni mtu aliyeumbwa kwa udongo akafanywa kuwa mwanaume na mwanamke. Wanapoungana sasa ndipo wanakuwa Adamu kwa kubarikiwa, akawabariki akawaita jina lao Adamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya 2. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.